Mfanyabiashara wa dawa za kulevya Yusuf Ahmed Swaleh almaarufu Candy Rain, mwanaume anayesemekana kurithi milki ya dawa za kulevya ya Akasha katika pwani mwa Kenya, ameuawa katika mazingira tatanishi. Mwili wa Swaleh ulipatikana Kiruitu, karibu na Vipingo, gatuzi la Kilifi, siku ya Jumapili, siku 9 tu baada ya kuchukuliwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi ili kufanyiwa mahojiano. Vyombo vya usalama pwani mwa Kenya vimekana vikali kuhusiana na swala hilo, lakini wakili wake ambaye anajulikana kama Jared Magolo Jumatatu alithibitisha kuwa mteja wake aliuawa muda mfupi baada ya kupelekwa kuhojiwa. Wakati wa kifo chake, Swaleh alikuwa akikabiliwa na mashtaka kadhaa ya uhalifu yanahusishwa na ulanguzi wa dawa za kulevya na utakatishaji wa fedha maarufu kama money laundering. Mnamo Oktoba tarehe 26 mwaka wa 2018, Swaleh alishtakiwa katika mahakama ya kisheria ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi kwa ulanguzi wa gramu 91,788 za heroin za thamani ya shilingi zaidi ya milioni 275. Alishtakiwa pamoja na Fatuma Ahmed kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya kwa kuhifadhi heroin ambayo polisi waliipata ikiwa imefichwa kwenye masanduku na mfuko wa bunduki huko Kikambala, gatuzi la Kilifi. Mnamo mwaka wa 2010, Swaleh alifungwa jela miaka 25 kwa ulanguzi wa kilo 5 za heroin, huku mwaka wa 2011 na 2013 alifunguliwa mashtaka tofauti katika mahakama ya Mombasa kwa ulanguzi wa dawa za kulevya, lakini alishinda kesi zote mbili na kuachiliwa huru. Swaleh alitiwa hatiani kwa mara ya kwanza na kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 mwaka wa 1996 kwa ulanguzi wa dawa za kulevya aina ya heroin. Alipelekwa katika gereza la Shimo la Tewa, gatuzi la Mombasa. Mnamo Machi tarehe 8 mwaka wa 2023, Swaleh alifungwa jela miaka 10 baada ya kupatikana na hatia ya utakatishaji wa fedha maarufu kama money laundering. Hii ilikuwa baada ya yeye na mkewe ambaye anajulikana kama Asma Abdallah Mohammad kupatikana kuhusika katika makubaliano ya kununua magari 4 yenye thamani ya shilingi milioni 7.6 mnamo Februari tarehe 4 mwaka wa 2017 kwa kutumia pesa za ulanguzi wa dawa za kulevya. Rekodi za mahakama zinaonyesha kuwa wafungwa hao walinunua magari mawili ndani ya miezi kadhaa na kulipa shilingi milioni 6.2 kwa nia ya kuficha chanzo cha pesa hizo. Kifo chake kinaashiria mwisho wa enzi ya mtu ambaye alikuwa na hamu ya kuchukua himaya Ibrahim Akasha ya dawa za kulevya baada ya mwanawe Baktash Akasha na Ibrahim Akasha kupelekwa Marekani kujibu mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Baadaye walihukumiwa kifungo cha miaka 25 na 23 mtawalia. Ahmed Swaleh amekuwa na sura mpya ya ulanguzi wa dawa za kulevya mwambao wa pwani, kama inavyothibitishwa na idadi ya kesi za dawa za kulevya na thamani ya dawa alizotuhumiwa kusafirisha. Mshukiwa ambaye hapo awali alikuwa akisota gerezani aliachiliwa kutoka gerezani licha ya kukutwa na hatia. Jinsi ambavyo ameweza kurejesha uhuru wake tena na tena kimewashangaza wengi, wakiwemo maafisa wa usalama mwambao wa pwani. Marehemu ndiye mshukiwa wa kwanza wa ulanguzi wa dawa za kulevya kuuawa wakati wa utawala wa Rais William Ruto. Mauaji ya Swaleh yanajiri mwezi mmoja tu baada ya serikali ya taifa inaongozwa na William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, kutangaza msako mkali dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya mwambao wa pwani. Yote haya yanajiri licha ya uhakikisho kutoka kwa Rais William Ruto kwamba serikali yake haitavumilia mauaji ya kiholela holela.
Mauaji ya Swaleh pia yanajiri mwezi mmoja tu baada ya serikali ya taifa chini ya uongozi wa William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kutangaza msako mkali dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya mwambao wa Pwani. Hii ni sauti ya mjomba Nite Fazul wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.